Taifa Tanzania, Taifa Stars imejiweka pagumu katika kampeni yake ya kufuzu kwa ajili ya michuano ya soka kwa wachezaji wanaocheza ligi za nyumbani ya CHAN. Kipigo cha bao 1-0 nyumbani jana kutoka kwa Uganda Cranes kimewaweka pagumu kuelekea mechi ya marudiano ambayo itachezwa kule nchini Uganda tarehe 3 ya mwezi ujao.
Mm.
Kwa hiyo matokeo niseme Tunu si mazuri sana.
Ndio.
Kocha Kim Poulsen atahitaji kufanya kazi ya ziada kuelekea mechi ya marudiano.
Na vipi sasa, una imani na mwalimu wewe kama kocha mchezaji, ama unahisi kwamba kuna mabadiliko ambayo yanastahili kufanyika kwenye benchi la ufundi?
Mwalimu anatakiwa kubadili mbinu. Mwalimu inaonekana mbinu zake zimekuwa ni zile zile na mbinu zake zimekuwa za kujihami zaidi. Anacheza nyumbani lakini anajihami, afunguki. Kwa hiyo anatakiwa kubadili mbinu ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri, vinginevyo Tunu Hassan, safari yetu ya CHAN itakuwa imefikia tamati pale Uganda. Kumbuka kwamba kama tutatolewa CHAN, manake tumeshindwa kwenda katika michuano ile ya AFCON tumeshindwa, na kama CHAN napo tutashindwa, basi kwa hakika tutakuwa tumepoteza kila kitu katika upande wa soka, hasa timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Basi inabidi huko Helsinki pia upitepite, kocha mchezaji, uangalie namna ambavyo wenzetu hata wanavyofanya, ili utuletee na maujuzi pia na huku Tanzania tuweze kufanya mambo kwenye timu yetu ya taifa.
Naam, na ni jambo zuri kusema kweli kujifunza pia, kwa sababu wenzetu kwa mfano kama hawa wenzetu Finland wamewekeza zaidi katika soka la vijana, viwanja viko vingi, soka la vijana linachezwa sana hapa.
Mm.
Kwa hiyo mkazo zaidi nafikiri na sisi tuwekeze huko. Ukiangalia timu yetu wachezaji wamekuwa ni wale wale kwa muda mrefu na tutengenezi wachezaji wapya.
Mm.
Hii nalo pia limekuwa kikwazo kwa kocha wetu Kim kupata aina ya wachezaji wengi zaidi. Kwa hiyo weke mkazo soka la vijana, weke pesa nyingi kwenye soka la vijana tuweze kusonga mbele. Tunu Hassan.